Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislamu, katika darasa iliyopita tumeelezana kuhusiana na dua ya hofu kwa mtu mwenye hofu, mtu mwenye maradhi ya wasiwasi. Kama ana hofu kila wakati, nafsi yake inakuwa na hofu mpaka sometime anataka kujiua, basi nimetoa dua ile. Lakini leo pia kuna dua nyingine hapa, anasema dua ul khawfi, dua ya mtu mwenye hofu. Hii ni dua nyingine ambayo ni fupi tu, sio refu. Ile mwanzo ni refu, lakini hii sio refu, hii ni fupi kabisa. Asema man dawama ala qira'atahu, mtu atakayedumu kuisoma dua hii, basi najahu Allahu ta'ala min khawfi dhalim wal hasidi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atamuokoa mtu huyo kutokana na hofu ya watu madhalim na kutokana na hofu ya mahasidi. Ikiwa dua hii utaisoma kila siku, kwa unadumu kusoma dua hii, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuokoa kutokana na mahasidi, hawataweza kukudhuru wala kukufikia, na watu madhalimu hawataweza kukudhuru wala kukufikia. Dua hii utaisoma mara moja tu kila siku, dumu nayo. Asema Allahumma inni akhafuka wa akhafu man yakhafuka wala akhafu man la yakhafuka ikfini sharra man la yakhafuka bihaqqi man yakhafuka ya dhal jalali wal ikram innaka ala kulli shay'in qadir. Narudia tena, nasema Allahumma inni akhafuka wa akhafu man yakhafuka wala akhafu man la yakhafuka ikfini sharra man la yakhafuka bihaqqi man yakhafuka ya dhal jalali wal ikram innaka ala kulli shay'in qadir. Dua hii ukiwa na hofu, ndugu yangu Muislamu, na mahasidi waliokuzunguka na madhalimu waliokuzunguka, utakapodumu kusoma dua hii kila siku, basi hasidi yoyote hataweza kukudhuru kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Soma dua hii wakati wowote, mara moja tu kwa siku. Mwenyezi Mungu atakukinga na kila mabalaa ya mahasidi inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie kheri inshallah. Tukutane katika darsa za mbele zinazokuja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.